Salatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Babu ma yaqulu 'inda al-iftar. Mlango huu kwa yule ambaye mtu anasema wakati akifungua kinywa, anasema kufungua mwadhini. Ala kulli hal, ule wakati wa kufungua umefika, jua limeshazama, sasa unataka kusema. Rawaina, tumepokea fi sunani Abi Dauda wa Nasai, katika sunna ya Imam Abu Daud na Imam Nasai rahimahumullah, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, inatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar radhi za Mwenyezi Mungu ziwashukie wote wawili, yeye na babake. Qal, amesema kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wa sallam, idha aftara, anapotaka kufungua mwadhini au kufungua kinywa, qala, husema dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allahu ta'ala. Anasema dhahaba adh-dhama'u, kimeondoka kiu, wabtallat al-uruqu, na imerowana mishipa, wa thabata al-ajru, na umethibiti ujira, insha Allahu ta'ala, akitaka Mwenyezi Mungu mtukufu. Hiyo ni dua unapotaka kufungua. Na hii husema mtu baada ya kishakula, kishafungua kinywa, ndio kwenda na vitabu vya fiqh, kisha kusema kishakula, maana kishafungua kitu, nasema ndio dua hii. Tasisikie hizi hadithi zimekuwa wapi. Basi dhahaba dhama'u, kimeondoka kiu. Mkiwa hujala kiu hakiwezi kuondoka mpaka umekula na umekunywa maji unapata kiu. Wabtallat al-uruqu, na mishipa imeroana, unakula na jasho linakutoka. Wa thabata al-ajru insha Allahu ta'ala, na umethibiti ujira akitaka Mwenyezi Mungu mtukufu. Qultu, al-Imam an-Nawawi rahimahullah anasema nimesema, adh-dhama'u, hili neno hili mahmuzul akhiri, mwisho kuna hamza, maksurun, manake sio mamdudun, sio ya kuvutwa. Wa huwa al-atashu, nini manake al-atashu? Ni kiu, wengine wanasema nyota. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu atukushieo, dhalika, hilo, biannahum la yusibuhum dhama'un, kwa kuwa wao haitawapata wao kiu. Suratu Tauba. Wa innama, Imam Nawawi anasema rahimahullah, hakika si lingine, dhakartu hadha, nimetaja hili, wa in kana dhahiran, japo kwamba neno liko wazi dhahir. Kwa nini mimi nimetaja? Lianni, kwa kuwa mimi raaitu, nimeona, man ishtabaha alayhi, yule ambaye imetatiza kwake hili neno, fatawahamahu, akalidhania mamdudan, kwamba ni mamdudi, ni neno ni mahamuzu tena maksur. Sasa yeye kaliweka wazi kueleza ili neno kwamba ni mahmuzu kisha maksur, kwamba litatiza. Kuna wengine naweza kuona labda mamdudu, mkasema adhamau, na si adhamau, adhamau. Atawahamahu mamdudan, akadhania kwamba hili ni Mamduda la kuvutwa neno kusema mtu adhamau, bali ni adhamau. Warawaina, na tumepokea fi sunani Abi Daud, katika sunan Imamu Abi Daud rahimahullah, an Muadh ibn Zuhra radhiyallahu anhu annahu, hakika yeye balaghahu, imemfikia anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume sallallahu alaihi wasallam, kana idha aftara, alikuwa anapofungua kinywa, qala, husema Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, hakadha rawahu mursala. Hivi hivi Imamu Abu Daud amepokea hii ni mursal. Naam. Naam. Warawaina, na tumepokea pia fi kitabi Ibn Sunni, katika kitabu cha Ibn Sunni rahimahullah, an Muadh ibn Zuhra, kutokana na huyu Muadh ibn Zuhra, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, idha aftara, anapofungua kinywa, qala, husema alhamdulillahi alladhi a'anani fasumtu wa razaqani faaftartu. Ya kwanza qala Allahumma laka sumtu, ewe Mwenyezi Mungu kwako wewe mimi nimefunga. Allahumma laka sumtu, maana si kwa mwingine, ni kwa ajili yako mimi ndo nimefunga. Wa ala rizqika aftartu, na kwa riziki yako ndo mimi nimefutari, nimefungua kinywa, sio riziki ya mtu mwingine, kwani mwenye kuruzuku kihakika sa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema mwenyewe ndani ya kitabu chake kitukufu, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, kuna chochote kinachotambaa na kutembea katika hii ardhi ila juu ya Mwenyezi Mungu, kama yeye ndo mdhamini wa kumpa riziki yake kile kiumbe kama hicho. Na katika maneno haya Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, ndani yake kuna kutambulisha kwamba inahukumia mtu kushukuru, kuona kwamba mimi kwa ajili yako mimi nimefunga na sasa nimefungua kwa riziki yako. Kwa hivyo anatakiwa mtu ashukuru kwamba akapata riziki ya kufungua kinywa chake. Alafu akasema riwaya nyingine, warawaina, na tumepokea fi kitabu Ibn Sunni, katika kitabu cha huyu Ibn Sunni, an Muadh ibn Zuhra, kutokana na huyu Muadh ibn Zuhra, qal, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume, naam, qala, amesema kana Rasulullah sallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallam, idha aftara, anapotaka kufungua kinywa, qala alhamdulillahi alladhi a'anani fasumtu wa razaqani faaftartu. Msema maneno haya, alhamdulillahi alladhi, kila sifa njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye aanani, amenisaidia mimi, fasumtu, nikafunga, warazaqani, na ameniruzuku mimi, faaftartu, na nikala, nikafungua hivyo. Naam, kwa hivyo kitizama hii Kuta dua mara nyingine zimekusanywa zote zipahala pamoja, kama kitabu cha Ad-Durarul Bahia cha Alimamu huyu Sayyid Abubakar Muhammad Shata, utakuta pale kuandikia, utafungusha ufunguo, sema Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu wa laka aslamtu dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah Allahumma ya insha Allah ta'ala Allahumma ya wasi' al-fadl ighfir li alhamdulillah alladhi a'anani fasumtu wa razaqani faaftartu Allahumma waffiqni ila siyam ballighni alayhi alqiyam wa a'inna alayhi wannasu fi al-layli niyam. Yote ikakusanyia wewe uweze kuleta bila tabu yote. Ametukusanyia kutokana na riwaya za hadithi kama hivi vipande vipande, amekukusanyia dua zote zinazosoma. Tayeb. Warawaina, na tumepokea fi kitabu Ibn Sunni, katika kitabu cha huyu Ibn Sunni rahimahullah, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na tukana sana Abdullah bin Abbas mtoto wa yake Mtume sallam, radhi Mwenyezi Mungu juu yake na babake, qal, amesema kana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, alikuwa mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, idha aftara, anapotaka kufungua kinywa, qala, husema Allahumma laka sumna, ewe Mwenyezi Mungu kwako wewe sisi tumefunga, wa ala rizqika aftarna, na juu ya riziki yako sisi tumefungua tumekula, fataqabbal minna, basi tukubalie sisi, innaka anta samiul alim, hakika wewe ni msikivu tena ni mjuzi. Pia naam, pia riwaya nyingine hiyo tumesikia imekuja kwa sigha ya jamu, Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fataqabbal minna innaka anta samiul alim. Naam, warawaina, na tumepokea fi kitabai Ibn Majah wa Ibn Sunni rahimahumullah, tumepokea katika vitabu viwili cha al-Imam Ibn Majah na huyu Ibn Sunni. An Abdullah ibn Abi Mulaika, natokana na huyu Abdullah ibn Abi Mulaika, an rahimahullah, an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, na yeye kapokea kutoka kwa huyu Abdullah bin Amr ibn al-As, radhi Mwenyezi Mungu, radhi za Mwenyezi Mungu juu yao wawili, Abdullah na huyu Amr, hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qal, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Amr ibn al-As anasema, yaqul, akisema inna liswaimi inda fitrihi la da'watan ma turaddu. Inna liswaimi, hakika ana huyu aliyefunga, anayo huyu aliyefunga, ana nini? Inda fitrihi, wakati wa kufutari kwake, kufungua kinywa kwake, ana nini? La da'watan, ana dua, ma turaddu, isorudishwa. Wakati unafungua kinywa pale, omba dua sana, lakini watu hawawahi. Katika adhana ambazo zinaonewa hasa ni adhana za magharibi katika mwezi wa Ramadhani, waadhini wanachua peke yao, waadhini tutajua wenyewe, kama ataitikia ataitikia mwenyewe. Watu wote wameshughulika na kula tu pale magharibi. Tabu sana kukuta mtu anamjibu mwadhini, kila mmoja anachakua tu, sema kwamba Muda ule tena mtu anaweza kama kutoka roho kama asipofanya vile kutanguliza kula. Kweli anaweza kuanza maadhini kwa adhini na wewe ukatia kitu kidogo, kisha huku kwanza unamuitikia, lakini watu hawana nafasi hata kidogo. Misikiti mingine ndo kabisa hata kinywa hafungui, wanaadhini na kukimu na kusali. Hiyo ndo bid'a. Mtume za salama akifungua kinywa kwanza, kisha ndo akiswali magharibi. Na ushahidi kamili huko Haramaini, watu watizame tu Maka na si watu wanaofuata wao kule. Sasa mbona hilo hataki kuwafuata? Wale wanafungua kinywa wanatandika sufra saba kwa kituo na kula watu ndio wanafungua kinywa, kisha tena ndio panakimiwa. Basi ile misikiti yetu ndio hivyo vinafanya, lakini misikiti mingine watu waendelea na mambo yao, hawataki kufuata sunna. Wanaona pale kisha kula kufungua kinywa labda itakuwa na vitu vitamu vitamu mdomoni, kunywa maji tu basi, kama unaona tende itakushughulisha, au kula tende moja tu itafune tafuna kidogo, kisha meza tu basi, haba moja inatosha, ushapata sunna. Kisha kunywa na maji usutue basi, kama unaona itakushughulisha. Unakosa fadhila bure za kumfuata Mtume sallam, ni thawabu nyingi tena unapata kwa faida yako mwenyewe. Utakuta mtu hawahi. Kuna watu, kuna misikiti hasa hiyo hawafungui kinywa. Ipo misikiti hapo Unguja, basi sijui na kwa wenzetu wanaadhiniwa watu wanaswali, kisha baada ya kuswali ati ndio inatembezwa sahani ya tende. Umepata wapi? Yote ni kutokusoma tu basi. Mtu kama hasomi bana anakuwa na mtihani kweli kweli, anabuni mambo kwa kichwa chake ambayo sheria sivyo ilivyo. Basi inna lisaim, hakika na huyo aliyefunga, inda fitrihi, wakati wa kufungua kwake kinywa, la da'watan, ana nafasi ya kuomba dua, ma turadu, ambayo hairudishwi. Omba dua pale mambo unayotaka. Na katika mambo ya kuomba dua tuombe dua hasa kwa dua hazirudishwi, basi mtu aombe dua Mwenyezi Mungu aondoshe corona hii.
Ya
Ulimwengu mzima Mwenyezi Mungu aondoshe.
ya.
Shachosha tu mwaka mzima janga hili lipo linakwenda, watu wanakwenda nalo mchaka mchaka. Kama sisi tunajiona tuna takhfifu hapa, kuna wenzetu taabani, hawana raha. Wenzetu Waislamu wako Ulaya, wengine wako Marekani, wako wapi, hawana raha kabisa, hawana raha. Wengine hawawezi hata kusafiri. Hivyo mtu wakati wa kufunga kinywa aombe mambo yake, aombe na Waislamu, asijiombee peke yake. Aombe na wenzake, aombe ndugu zake, aombe wazee wake maghfira, aombe watoto wake, atengee watoto wema. Mambo muhimu yapo ya kuomba dua. Aombe riziki halali ilikuwa baraka kunjufu, aombe. Asipapatike papatika akaonyesha mikono kwa watu, akaanza kubabaisha watu. Qala Ibn Abi Mulaika, amesema huyu Ibn Abi Mulaika rahimahullah, sami'tu Abdullah ibn Amr idha aftara, nimemsikia huyu Abdullah ibn Amr, huyu sahaba mtume huyu Abdullah ibn Amr. Huyu yeye na babake wamepishana umri miaka 12. Yeye na babake umri wamepishana miaka 12. Babake kaoa mapema, alafu akampata huyu Bwana Amr ibn al-As, alioa mapema akampata Abdullah. Yeye na mwanawe wamepishana miaka 12 tu. Yakulu, basi huyu Ibn Abi Mulaika anasema nimemsikia Abdullah ibn Amr radhiallahu anhuma idha aftara, anapofutari fungua kinywa, yakulu, akisema, anasema hivi: Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li. Ewe Mwenyezi Mungu, inni, hakika yangu mimi, as'aluka, na kuomba wewe, birahmatika, kwa rehma yako, allati, rehma ambayo, wasi'at kulla shay'in, imeenea kila kitu rehma, kila baada rehma yako imeenea. Na kuomba nini? Antaghfira li, unisamehe mimi. Dua kubwa hiyo, takiwa mtu ahifadhi. Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li. Uiombe hiyo watu nafungua kinywa, omba Mwenyezi Mungu msamaha, na pale ndio wakati kukubaliwa dua, hairudishwi maneno haya. Sema Mtume salama, inna liswaimi inda fitrihi la da'watan ma turaddu, hairudishwi dua yako. Omba hapo mambo yako muhimu sana wakati wa kufungua kinywa. Watu wanataka kula tu pale, unaomba dua, Allahumma kadha kadha, kisha tena unatia riziki yako nyuma.
Baada ya kufungua kinywa.
Kabla Kabla pale unasema neno pale unaomba. Na pia kuna dua pale unasoma ya adhim ya adhim mara mbili, anta ilahi la ilaha ghairuka ighfir adh-dhanba al-azim fa innahu la yaghfiru adh-dhanba al-azim illa al-azim. Dua kubwa hiyo na faida kubwa kweli kweli, mtu asome kabla hajafungua kinywa, sio baada ya kufungua kinywa. Ya adhim ya adhim mara mbili. Wewe sio kuona kwa nini mara mbili, mimi nifanye mara tatu? Mara mbili ndio ilivyokuja. Usitaki kuongeza tatu kuona kwamba ndio itakuwa wingi. Ya adhim ya adhim, anta ilahi la ilaha ghairuka ighfir adh-dhanba al-azim fa innahu la yaghfiru adh-dhanba al-azim illa al-azim. Some kabla ya kufunga kinywa, kisha ndio ufungue kinywa. Sasa nyiradi zote ukipangiwa unasema basi tuingie shai, mimi niko na dua tu. Utaingia shai kwa kuna dua. Ikiwa wewe mwenyewe unataka hivi ifike shai, wewe na dua zako, lakini yote yamepesi haya. Haya, kwa hivyo tujue hapa tumetajwa hizi dua kama hizi, na wewe una yako na dua zako utazitia. Sasa ukienda kwenye misikiti ambayo ya mashehe tena ndio ana haraka wahi kufanya kitu, adhana ile dua huitikii uzuri, pana kimya sala. Walipokuwa na haraka ile dua Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma, pana kimya sala hapo hapo, hakuna kufungua kinywa, hakuna chochote. Watu walipokuwa hawataki kufuata sunna ya Mtume sana. Hapa msikiti wetu wa Bukhari wanasikiliza adhana huko, na hapa wanafungua kinywa, na mwadhini naye afungua kinywa, kisha ndo anapanda kwa juu kwa taratibu, hakuna haraka. Tayari watu wote washakunywa maji, washakula vizuri. Haya, sasa kuna kinywa. Bwana, kwa nini kukosesha na fadhila? Wewe una haraka, una kimu sala papa, wengine wanakosa rakaa, wanakosa kukosa takbiratul ihram, na kukosesha watu fadhila ndani ya Ramadhani. Haraka zote za nini? Wakati fanya matiyasa tu basi. Shafanya matiyasa basi, kila mmoja na watu wote watakushukuru. Bwana huyu hapa atufuatiliza mambo yote. Na msikiti wengine upati hivyo. Kim sala anadhini kim haya. Utafungua kinywa yari yako, utafungua haya na huku ukishafunga sala unakosa takbiratul ihram. Watu, kuna watu hawataki kukosa yote, anataka kumjibu mwadhini, anataka kusoma hizi dua, anataka kila kitu kwa makini. Haya, babu mayakulu idha aftara inda qaumin. Sasa huu ni mlango wa yale ambayo mtu anayasema akifungua kinywa kwa watu, akienda kufungua, akienda kaftari kwa watu, kaalikwa uko kwa watu wanaenda kula. Rawaina, tumepokea fi sunani Abi Dauda wa ghairihi bil isnadi sahihi, tumepokea katika sunna ya al-Imam Abu Daud na wengineo rahimahumullah, bil isnadi sahihi, kwa isnadi iliyo sahihi. Isnadi ni wale rijali wale wapokezi wale, hakuna mwenye aibu mwenye kombo kati. An Anas radhiyallahu anhu, natokana na bwana Anas radhi Mwenyezi Mungu mtukufu juu yake, huyu mtumishi wa Mtume za sallam amemtumikia Mtume za sallam miaka 10. Hajapatapo Mtume za sallam kumwambia huyu, kwa nini umefanya lile ambalo sikukwambia ufanye, au kwa nini hukufanya ambalo nimekwambia ufanye? Mtume za sallam hakupata kumwambia. Hii yote kuonesha tabia za Mtume za sallam tukufu, na pia na bwana Anas mwenyewe kujichunga. Alikuwa toka mtoto mamake akampeleka kumtumikia Mtume sana. Huyu Anas radhiallahu anhu wardahu, toka mtoto mamake alimpeleka akamtumikia Mtume sana. Na mamake ni mama peponi, anaitwa Ummu Sulaimi, mwanamke huyu Ummu Sulaimi kabashiriwa pepo, mwanamke mtukufu ambaye hata Mtume sallam wengine alikuwa akienda kulala nyumbani kwake kujipumzisha, huyo akalala akawa anavuja jasho kutokana na hali ya hewa ya huko. Huyu mama akalia jasho la Mtume analikinga, analitia ndani ya chombo. Angalia mambo haya ya shirki haya. Jasho lile la Mtume sallam Kinga kinga akileta ndani ya chombo. Mtume sana akazindukana, akamwambia unafanya nini? Akamwambia hili jasho lako sisi huwa tunalikinga, tunalitia, tunachanganya na uturi wetu, ule uturi unakuwa unanukia kwa uzuri zaidi kuliko kwamba hatujachanganya na hili jasho. Ile jasho la Mtume sallallahu alaihi wasallam ikitiwa na uturi, ule uturi unanukia kwa uzuri zaidi sallallahu alaihi wasallam. Ndio watu wakalitungia kasida hili jasho hili. Kuna kasida ukisikia basi wewe mwili wako lazima kusisimke. Nimesifiwa jasho la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jasho la Mtume, sijui kuna kiumbe gani kasifiwa kama Mtume sana? Hakuna. Tusiende kwa Mwenyezi Mungu wala kwa yeye mwenyewe namna alivyojieleza. Hawa watu tu walivyomsifu Mtume sana, basi hakuna kiumbe aliyesifiwa zaidi kuliko Mtume sana. Jasho lake na meremeta tunasema jasho lake, anasema jeupe kama fedha. Kama unaijua fedha, kama hujui nenda kwa sonara, mwambie nataka kuiona ile fedha ile inong'ara ile hasa, basi tizame, alafu ndio jasho lake hivi, basi kuliko hiyo. Wewe utaiona hiyo fedha imeng'ara sana, basi kuliko ile hiyo fedha. Sallallahu alaihi wasallam. Basi huyu ni Anas na mama yake ndio huyo. Basi Anas kamtumikia Mtume sallam miaka 10. Anasema an Anas radhiallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, jaa ila Sa'd ibn Ubada, alikuja kwa sahaba mtukufu huyu Sa'd bin Ubada radhiallahu anhu. Fajaa bi khubzin wa zaitin, Sa'd akaleta mkate na mafuta ya zaiti, mafuta haya zaiti zaituni. Faakal, akala Mtume sallam mafuta haya zaiti zaituni ndio kitoweo kikubwa kwa Arabu. Hata Mtume sallam anasema kuhusu mafuta haya ya zaiti zaituni, anasema kulu zaita wadahinu bihi fa innahu min shajaratin mubaraka. Anasema kuleni zaiti, hakusema ishrabu zaita, si mafuta maji maji bana, maiyun, kitu cha maji ya mafuta, lakini akasema kulu zaita, kuleni hii zaiti, wadahinu bihi, na mujipakae nayo mwilini, fa innahu min shajaratin mubaraka, natokana na mti uliobarikiwa, yani mzaituni. Ndani ya Qur'ani imetajwa watini wa zaitun wa turi sinin, Mwenyezi Mungu kala kiapo kwa mti huo, kisha kumetajwa katika aya nyingine mti huo namna manufaa yake. Basi mafuta yake natakiwa mtu ajipakae nayo sana, anywe. Sio tunasema kunywa, anywe. Mwambie mtu na ale mtu mafuta, mwambie mbona unasema kula mafuta? Yale mafuta yale ya zaituni ndio haya yanakuja siku hizi. Kuna mafuta yanakuja kutoka Spain, yanatoka Italy, mengine yako yanakuja kutoka Sham. Kila ukiyapata safi haya makopo haya hayaaminiki. Yale ndani ya chupa kila ukisikia yanauzwa ghali, yale ndio yanaaminika. Ukiyanywa yale wala hayana cholesterol, yanasafisha mwili, yanakupa nguvu mwili. Maana sasa hivi watu wote wanataka nguvu. Basi ukinywa yale unapata nguvu. Watu wanakula na mkate tu, unasikia Mtume hapa sallam anakula na mkate tu. Sasa wewe ili usipate tabu, unaweza kuifanya hii ukachanganya na sukari, ukapasha moto alafu katia sukari, ikawa kama unakula kitu kitamu kitamu hivi na mkate wako. Nilipokuwa Lamu kule ufanywe mafuta ya ufuta, anaita mafuta mawiti, anaita mafuta mawiti kule kwao. Sisi tunasema mafuta ya uto hapo, mafuta ya ufuta, simsim. Yaani anapashwa moto kwa moto na tuna sukari, unakula kwa mofa. Na kwa mujarrab. Vijana wanapenda vitu vilivyokuwa mukawiyati. Basi nafaa hiyo kula mafuta ya simsim, mukawiyati hiyo. Mafuta ya simsim na mafuta haya ya zetu zetu, na mafuta haya mawili muhimu sana, na haya uyatumie msimu wa baridi kwa sababu yana tabia ya joto ya harara. Ukitumia siku za joto utakuja kupagawa, alafu joto likusumbue. Siku za baridi. Na siku za baridi mafuta ya nazi. Masiku za joto utumie mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi yana tabia ya baridi, hata katika kujipakaa, hata katika kunywa. Ukitaka kunywa, kuna watu walikuwa wanaona mafuta ya nazi haiwezekani kunywa mtu. Oh, mafuta ya nazi kunywa. Sasa hivi imekuwa mmekubali kwa vile wamesema wazungu, kinywa hayana cholesterol, yanatoa, yanatibu hivi, yanazidisha fahamu, ndio mambo la mzungu ana maana. Hivi vitu vyote viko ndani ya tibu ya Kiislamu. Kwa hivyo mafuta haya Mtume sana alikula mkate na mafuta haya. Thumma qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume sana akasema Baada ya kula, maana kala kwa nani? Kwa huyu bwana Saad bin Ubada radhiallahu anhu, akasema maneno haya baada ya kula Mtume sallam, aftara indakum as-saimun, aftara indakum as-saimun, wamefungua kwako kwenu nyinyi watu waliofunga. Wa akala ta'amakumul abrar al-abraru, wa akala ta'amakumul abraru, na wamekula chakula chenu watu waliokuwa wema. Wasallat alaykumul malaika, na awarehemu nyinyi, awatakie istighfari nyinyi malaika. Manake swala ya malaika kuombea binadamu huwa ni maghfira, kama ile aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ukisema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, kwamba swala hii kwa Mwenyezi Mungu kumsalia Mtume wake sallam huwa ni rehma, na malaika wakimsalia Mtume sallam huwa ni istighfari, wanamtakia istighfari Mtume sallam. Na sisi tukimuomba Mwenyezi Mungu kwamba amsalie Mtume sallam huwa ni dua kwetu, kwamba ewe Mwenyezi Mungu mrehemu Muhammad, kwetu ni dua, kwa Mwenyezi Mungu ni rehma, kwa malaika huwa ni istighfar. Tupo sasa hii wasallat alaykumul malaika, na awatakia istighfar nyinyi malaika, aombea dua nyinyi malaika. Warawaina, na tumepokea fi kitabu Ibn Sunni, katika kitabu cha Ibn Sunni rahimahullah, an Anas, inatokana bwana Anas qala, amesema kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, idha aftara inda qaumin, anapofungua kinywa kwa watu, daa lahum, huwaombea dua. Daa lahum, huwaombea dua. Kusema daa alaihim itakuwa amewaapiza, basi daa lahum, amewaombea dua, huwa anaombea dua hivi. Faqala, na usema aftara indakum as-saimun ila akhirih, kwamba amefungua kwenu nyinyi, amefungua kinywa kwenu nyinyi waliofunga. Wa akala ta'amakumul abraru, wamekula chakula chenu waliokuwa watu wema. Sallat alaykumul malaika, na wamewatakia istighfari nyinyi malaika. Maanake awatakie, kwa ufupi ni dua hii anawaombea, awatakie istighfari kwenu malaika. Na hii ndio anasema mwanzo, anza aftara indakum as-saimun wa akala ta'amakumul abrar wa sallat alaykum al-malaika wa dhakarakumullahu fi man inda, na Mwenyezi Mungu awataje nyinyi katika watu waliokuwa kwake waliokurubishwa na nyinyi, mutaje kwenye hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua kubwa hiyo. Kisha unaendelea pia, kuna dua inaendelea, unaweza kusema Allahumma ighfir lahu, Allahumma at'im man at'amana, ewe Mwenyezi Mungu mlishe yule aliyetulisha na sisi. Wasqi man saqana, na umnyweshe yule ambaye ametunywesha sisi tukanywa maji. Allahumma ighfir lahum, ewe Mwenyezi Mungu wasamehe hao waliotulisha. Allahumma barik lahum, ewe Mwenyezi Mungu wabariki hao. Allahumma arhamhum, ewe Mwenyezi Mungu warehemu hao. Hiyo dua yote unamalizia ukiona umekula kwa watu, umefutari kwa watu. Haya ndio maneno ambao. Kisha kuna dua baada ya chakula utasema Allahumma kama at'amtana tayyiban fastamilna salihan, ewe Mwenyezi Mungu kama ulivyotulisha chakula kilichokuwa tayyiban, maana kizuri cha halali, fastamilna saliha, basi tutumie na sisi kufanya amali iliyokuwa njema. Alhamdulillah alladhi razaqana hadha wa razaqnahu, alhamdulillah alladhi razaqana, alhamdulillah alladhi at'amana hadha wa razaqnahu min ghairi hawlin minna wala quwwa. Alhamdulillah alladhi at'amana hadha, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametulisha hichi, wa razaqnahu, na akaturuzuku, min ghairi hawlin minna wala quwwa, pasina ya ujanja na uwezo wetu sisi na nguvu zetu. Kisema dua mbili hizi, Allahumma kama atamtana tayyiban fastamilna saliha, alhamdulillah alladhi at'amana hadha ta'aman wa razaqnahu min ghairi hawlin minna wala quwwa, ghufira laka ma taqaddama min dhanbi, dhambi zako ghufuriwa zilizotangulia. Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako yaliyotangulia. Hii kaileta al-Imam Haddad na kitabu chake cha Ar-Risalatul Muawana. Ukiangalia ndani utaiona.
Na lazima uende na hivi, uanze kwanza Allahumma kama atamtana tayyiban fastamilna salihan, alafu alhamdulillah alladhi atamana hadha ta'aman wa razaqnahu min ghairi hawlin minna wala quwwa. Kileta hizi Mwenyezi Mungu anakusamehe dhambi zako zilizotangulia. Kisha kuna nyingine alhamdulillah alladhi atamana wa saqana waja'alana minal muslimin. Shukuru Mwenyezi Mungu ambaye aliyotulisha na akatunywesha na akatujalia sisi katika kuwa ni Waislamu. Kuna nyingine pia unasema alhamdulillah alladhi manna alaina wa hadana, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametutendea zema sisi na akatuongoza. Walladhi at'amana wa saqana, walhamdulillah alladhi manna alaina wa hadana wa ashba'ana wa arwana. Kwa wengine wasema wa ashba'ana wa awana, ukisema ashba'ana wa ashba'ana na akatushibisha sisi, wa awana na akatustiri sisi, tukashukia tuna pala kwetu kwa kustiri, mtu na kwake, unafahamu? Ukisema wa arwana na akatukata kiu sisi. Alhamdulillah alladhi manna alaina wa hadana wa ashbana wa awana kulla al-ihsani atana, na kila lilokuwa jema akatupa sisi, atana akatupa sisi. Dua zote hizo baada ya kula. Basi kuna dua nyingi mtu alao azijue hizi azifanyie kazi. Haya, nafikiri tufike hapo. Tuchukue hizi mlango tuna fupi, lakini tutachukua wakati, kila mmoja nidhamu yake. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Mwenyezi Mungu atuwafikie hizi dua tuzitumie kwa manufaa yetu wenyewe, na wakati tukizitumia Mwenyezi Mungu atuitikie, atujibu dua zetu. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.